Alafu na mbaya kuliko yote ni pale ambapo naona wengine marafiki zangu kabisa, yani mnazo namba zangu, still mtu mwingine tu anakuja kuambia tupe sijui matangazo, sijui nirushie hela, sijui kwenye nini nini, unatuma namba, unatuma pesa kwenye namba nyingine. Hivi jamani, nyinyi wageni kweli na mimi? Hata nikiamua kufanya matangazo kwenye akaunti yangu, kweli ni matangazo ya kiwango hicho kwa kauli hizo kweli? Alafu niende ni lock message zenu kwamba na post tangazo ambalo sitaki liwe na comment. Yaani nimesikitika sana jamani, kiukweli. Mi nafikiri tujifunze jambo moja, unajua kwamba kwanza hauwezi kufollow account ambayo haumjui mwenye account, otherwise akili yako itakuwa haiko sawa sawa. Lakini kama akili yako iko nzuri, maanake unamfollow mtu ambaye unamjua huwa anaposti nini, alafu unamfollow ili uweze kujifunza vitu kadha wa kadha kupitia akaunti yake, si ndio? Sasa cha ajabu, wewe umenifollow mimi, unaona vitu vinavyopostiwa sivyo ambavyo mimi ningeweza kuviposti, haikliki hata kidogo kichwani? Au hujui kwamba kuna wakati mwingine mtu anaweza akaenda jela kwa sababu tu ya kuhusika kwenye, kwa sababu kwenye hiyo chain. Wewe unafikiri wewe ungeponaje wakati wewe umefanya mawasiliano na mtu aliyeiba account? Manake wewe unakosaje kuwemo kwenye huo mstari? Si wewe pia umeshiriki? Manake wewe unaweza ukatuonyesha nani aliiba account, is it? Unajua, najifunza hivi vitu kwenye maisha ambayo tunaishi. Watu wengi sana wanapenda wanafurahi wakati mtu mwingine akipita kwenye hard time. Hii ndio hulka ya watu wengi tulionao, wanapenda sana watu wengine wakipita kwenye hard time, kwao ndio. Kwa hiyo I'm sure labda watu walipokuwa wameiba hii account, kuna watu walifurahi sana, wakasikia raha ile mbaya, si ndio? Kwamba da, afadhali sasa imeibwa. Nimesikitika sana jamani, lakini yote na yote namshukuru Mungu kwa ajili
Ah, tuna designije kisehemu?
ya kunihurumia na kunirejeshea akaunti yangu.
Vipi? Ah, jamaa yupo live.
Ah, nipo naye video call panatoka hapo.
So I'm back again.
Wewe video call ndio ungemuonyesha kijamaa hiki cha Masanja TV.
Na nimeacha hizo posti kuto kuzifuta hapo makusudi ili uendelee kuangalia na uweze kupima kwamba
Ah, kwa sasa hivi kasharudi kwenye account yake.
Unacheki jinsi gani ya kuiprotect.
kikawaida mimi nisingeweza kuposti vitu vya namna hiyo. Kikawaida nisingeweza kuposti vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni lazima tuishi maisha ya kuwa tunafahamiana kwamba nimemfollow mtu fulani huwa anaposti vitu vya hivi, na kwa ajili hiyo sijui kama nyi huwa mnamfollow bora mradi mtu tu, yani unamfollow mtu ambaye hamna chochote unachojifunza kutoka kwa huyo uliomfollow, unamfollow tu ili kuongeza followers.
Ah, hii tayari alikuwa alishakuwa live wale awali kwa
Mbona sasa hujaniambia sasa hii ni nani?
Lakini nafikiri wazo.